Gen Z kwako wewe wanamaanisha nini, au hawa Gen Z ni watu wa aina gani?
Hiki ndio kizazi nilichokwambia hakina akili timamu. Sisi tuliozaliwa miaka ya 80 kurudi nyuma, angalau tunaweza kuchakata.
Unadhani yenyewe pia yana nafasi katika kupelekea kile ambacho kilikuwa kimetokea ama ni propaganda?
Naamini kwamba masuala ya utekaji yana nguvu sana kutupeleka hapa tu. Kwa mujibu wa serikali chini ya waziri mkuu imetangaza kwamba kuna polisi wengi waliuawa.
Wow.
Nani aliyewaua hawa polisi? Ni hatari ukiwasomesha wote wakajua katiba. Mtakuwa mnabishana masaa 24 humo. Hamna mtu atakayejenga nchi.
Okay. Wengi wanasema hii ya sasa inawafeva sana wao.
Itakuwa ni ngumu sana kupata katiba mpya wakati damu inamwagika. Ikiwa tutahitaji kuichunguza serikali, kuchunguza mauaji haya, basi na nchi za Ulaya lazima tuzichunguze.
Huwezi kuwa ni mmoja kati ya wale ambao walizitoa taarifa kutoka Chadema wakazipeleka katika mamlaka.
Mtu aliyekuwa anazungumzwa na rais kwamba vijana wale ni Tengecha, sio mtu mwingine. Sasa hivi napumzika huku bichi, wasinisumbue issue ya matokeo. Waende pale tume watayapata.
Na mtazamaji wa Cawabe Media, ni kilomita takribani 30 hivi kutoka yalipo makao makuu ya Cawabe Media Mikocheni jijini Dar es Salaam mpaka kufika hapa maeneo ya Mbutu. Ukitazama nyuma ni bahari na huu ni mwambao, fukwe ya moja kati ya fukwe zilizopo katika nchi yetu, fukwe za bahari ya Hindi. Unaweza kujiuliza sana nimekuja hapa kufanya nini, lakini nilichokuja kukifanya hapa ni kumtembelea Yericko Nyerere, kada wa chama cha ukombozi wa umma Chaumma, lakini pia aligombea ubunge kwenye jimbo la Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia ni mwandishi wa vitabu hapa nyumbani Tanzania. Niliweza kufika kumtembelea, akaniambia bwana, sio mbaya kama tutaenda ufukweni kidogo ili tuendelee kubarizi katika uzuri wa nchi yetu ya Tanzania. Yericko, habari yako?
Salama kabisa bwana.
Ndio, na naona kama tunavyoiona anasema Kigamboni ni njema kweli kweli.
Kigamboni ni njema, na hapa ni Mbutu Block E, hapa ni Mbutu Beach. Kwa hiyo ni sehemu moja nzuri sana ambako wanakaa watu, wanakaa people.
Mbutu Beach.
Hawakai raia, wanakaa watu, wanakaa people.
Hawakai raia, wanakaa watu.
Wanakaa people.
Unamaanisha nini unaposema kwamba hawakai?
Ni kwamba ni eneo ambalo ni zuri, linavutia. Huku ndiko pekee ambako mchana mtu anaweza kalala. Manzese huwezi kulala mchana, wala feri pale huwezi kulala mchana.
Kweli?
Huku mtu analala mchana na wala huwezi kusikia sijui siso chuma chakavu sijui nini. Huku ni tofauti bwana. Naona nimekuleta huku bichi huko.
Sawa kabisa. Sawa, nashukuru sana.
Yes.
Bana, niko na Yericko Nyerere, umemsikia hapo akiendelea kutupa uzuri wa nchi ya Tanzania, hususan maeneo haya ya Mbutu Block E, na amesema hii ni Mbutu Beach. Inapendeza kweli kweli kama ambavyo unaweza kuona inavutia. Tutajadili mengi haswa kisiasa hapa nyumbani Tanzania, tukiangalia mambo mbalimbali kwa upana wake, na yeye ndiye ambaye atakuwa akitupa uchambuzi kuhusiana na swala hilo. Yericko, tunafahamu hivi sasa taifa letu limetoka kwenye uchaguzi mkuu, na katika kipindi cha hivi karibuni mara baada ya uchaguzi mkuu kuna mengi ambayo yameweza kutokea, mengine yakihuzunisha taifa na likiacha taifa pia kuwa katika hali ambayo sio nzuri.
Naam.
Mpaka hivi sasa tunaona jumuiya pia za kimataifa ni kama hazina pia mahusiano mazuri ya kidiplomasia baina yao na nchi yetu. Kwanza kabisa turejee nyuma kidogo tu, kabla ya matukio yenyewe ya uchaguzi, kulikuwa na vuguvugu kubwa sana pengine ambalo ni kama vile kila mmoja alitazama kwa aina yake. Wewe binafsi unaona kile kilichotokea ni chanzo pengine cha kudharau yale ambayo yalikuwa yakiendelea nyuma, ama ilibidi tupitie katika hali hii ili tuendelee kujifunza zaidi?
Ukichambua juu ya uchaguzi kwa ujumla na hiki kilichotokea sasa ni habari ndefu sana ambayo ukisema uangalie kwa haraka haraka unaweza ukasema kwamba ni matatizo yanayohusiana na pengine migogoro yetu ya kisiasa ya ndani. Lakini inatakiwa urejee nyuma zaidi. Urejee nyuma zaidi. Ni habari ndefu sana ambayo inatakiwa urejee nyuma uangalie historia ya taifa letu kwa maana ya tulikotoka kisiasa, mahusiano yetu na mataifa washirika, uangalie uchumi wetu umekuwa ukiendeshwa katika mtindo gani, ndipo uje ufikie kwenye hitimisho kusema hiki kilichotokea kinatokana na nini. Lakini in a political au in a law thinking unaweza ukasema kwamba siasa zetu za ndani zimetufikisha hapa. Ndio aina ya uwezo wa kufikiri, unaweza ukaamua ukahitimisha hivyo. Lakini kwa mtu anayefikiri zaidi lazima arudi nyuma zaidi, atambue siasa zetu zimetufikisha hapa ni siasa za aina gani. Akizipima siasa za sasa na siasa za jana na siasa za juzi, anaweza kuhitimisha kwamba hapa ndipo tulipofika. Utasema no, kuna something lazima a review kwanza, tumetokea wapi.
Okay.
Kwa hiyo kwa haraka haraka tuna mambo kama matatu hivi. Cha kwanza, nakubaliana kabisa, Ni kwamba katika siasa zetu tumefika eneo ambalo chama tawala kimekuwa kikishindwa kusikiliza maonyo ama mahitaji ya umma kwa kiwango kikubwa sana. Msukumo huo umewavuta washirika wengi wa kimaendeleo na washirika wengi wa kimagharibi wakaanza kulitazama swala hili kama agenda muhimu, na hata kuona hawahitaji hoja nyingine zaidi ya kuona hoja za wanaotaka jambo fulani litimie. Wamesimama upande huo, na hivyo ndivyo tunavyokwenda mpaka hapa tulipofika.
Katika yale madai ambayo hususan haswa tunasema waleta vurugu waliweza kuyatoa, mmoja wapo akisema wanahitaji katiba mpya, mengine ni masuala mazima ya kukomeshwa na kukithiri kwa vitendo vya ufisadi, wakisema kwamba pia wamechoshwa navyo, lakini pia kuwa na serikali ambayo itaondokana ama itapiga vita masuala ya rushwa pamoja na ufisadi, kwa sababu lawama pia zilikuwa nyingi sana kwa viongozi wa juu wa serikali kujihusisha ama moja kwa moja ama pasipokuwa moja kwa moja katika vitendo vya rushwa pamoja na ufisadi. Pengine katika haya ambayo yalizungumzwa, unadhani yenyewe pia yana nafasi katika kupelekea kile ambacho kilikuwa kimetokea ama ni propaganda tu?
Madai ya katiba mpya yameanza tangu mwaka 62 baada ya kupata uhuru. Tulipotoka kwenda kwenye kitu kinaitwa jamhuri, wako wazee waliokuwa wamepigania uhuru, miongoni mwao walitaka mabadiliko zaidi, na madai hayo yalikwenda mpaka tukafanya mabadiliko ya katiba ya kwanza mwaka 62. Tukatoka pale tumekuja mabadiliko ya mwaka 77 yaliyozaa hii jamhuri ya kwa maana ya Tanzania na maeneo mengine. Tumetoka hapo, madai hayo hayakuishia hapo. Kumekuja na madai ya katiba mpya baada ya Azimio la Zanzibar lililozaa mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo madai yapo ya katiba, haya sio ya leo wala ya kesho. Kwa hiyo mtu ukisema madai ya katiba mpya automatically ndio yameisukuma nchi kuingia kwenye machafuko, bado unaweza ukawa sahihi, lakini unahitaji kurudi nyuma sana.
Tuje kurudi.
Lakini my opinion, naamini kwamba masuala ya utekaji yana nguvu sana kutupeleka hapa tulipo. Ukiacha misukumo ya nje, lakini haya ya utekaji, ya uvunjifu wa haki za binadamu na mambo mengine yametusukuma tukafika mpaka hapo. Yamefungua milango kwa maadui wa nje kutusukuma mpaka tukafika mpaka hapo. Kwa hiyo naweza nikakubaliana na eneo hili.
Sawa. Sawa, turejee kwenye uchaguzi wenyewe kabla hatujarejea kwenye vurugu. Moja katika chaguzi ambazo zimekuwa na maswala na maneno mengi sana ni uchaguzi huu wa mwaka 2025. Na ikisemekana kwamba ni uchaguzi ambao haukuwa huru na wa haki, uliogubikwa na kila aina ya sintofahamu, huku pia jumuiya za kimataifa pia zikitoa kauli yake juu ya hilo. Sasa katika uchaguzi huu wewe ulishiriki kama mgombea ubunge wa jimbo la Kigamboni, na nilikusikia moja ya kauli yako unasema unafahamu tu kwamba ulishiriki uchaguzi kama mgombea, lakini hata matokeo yenyewe huyafahamu. Unaweza ukatupa pengine sababu ya hili wewe kutokuyafahamu haya matokeo ni nini hasa?
Custodian wa matokeo ya uchaguzi nchi nzima ni Tume ya Uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo Yericko hana mamlaka ya kwenda kusema jamani, matokeo ilikuwa ni hivi na hivi. Matokeo mimi nayajua, kwa hiyo sina sababu ya kutangaza.
Aha.
Matokeo nayajua vizuri sana. Nimeshiriki A to Z na nilishiriki mchakato nikitambua kwamba kuna mapungufu 1, 2, 3, lakini hatuzuii kufanya siasa, hatuzuii kushiriki siasa. Kwa hiyo nafahamu. Kwa hiyo yeyote yule anayetaka kujua matokeo aende pale Tume ya Uchaguzi. Wanayo matokeo ya nchi nzima kuanzia diwani mpaka mgombea urais. Wanayo matokeo ya jimbo la Kigamboni. Kwa hiyo sasa hivi napumzika huku bichi, wasinisumbue issue ya matokeo. Waende pale tume watayapata.
Sawa. Sawa, sasa tuendelee na hilo. Gen Z ni moja kati ya nasema msamiati ambao hivi sasa unasikika kwa kasi kubwa sana. Gen Z. Gen Z hawa wamekuwa wakitajwa kwa namna tofauti tofauti, wengine wakiwataja kuwa ni vijana ambao wana akili sana, vijana ambao wana react haraka kwenye matukio tofauti tofauti. Nikikuuliza wewe kwa msingi mdogo tu kwamba Gen Z kwako wewe wanamaanisha nini, au hawa Gen Z ni watu wa aina gani haswa, kabla tuienda kwenye yale haswa ambayo walienda kuyafanya?
Ni kizazi ambacho ni cha teknolojia. Ni kizazi ambacho kina misinformation nyingi sana. Ni kizazi ambacho kwa nchi nyingine ni kizazi chenye uelewa mkubwa sana. Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania ni kizazi kilichopunjwa na mfumo wa elimu wa chama tawala.
Wamekibrainwash, wamekipa tu elimu ya juu juu tu.
Ya juu juu.
Kwa hiyo yale wanayoyaelewa wakibahatika kulielewa moja, wakilishika huwezi kuwabadilisha.
Okay.
Yani wakiambiwa pengine saa 8 mchana tema mate, ujue wanatema mate chini. Hawaelewi la somo wala la nini. Kwa hiyo ni kizazi fulani ambacho kama nitaambiwa nitoe ushauri au nitoe maoni yangu, nitasema ni kizazi ambacho kama taifa tutaamua tukirudishe darasani, tukipe elimu upya, tukipe elimu upya ya mang'amuzi na reasoning za kimaisha na mambo kwa ujumla. Kwa hiyo ni kizazi fulani ambacho kwa ujumla ni misinformation. Yani hawapendi, yani habari wanaimeza kama ilivyo, hawawezi kuichakata habari. Kwa hiyo ni kizazi fulani ambacho sisi tuliozaliwa miaka ya 80 kurudi nyuma angalau tunaweza kuchakata, kwa sababu sisi tumesoma katika kipindi ambacho elimu ilikuwa inafanyika mijadala mashuleni.
Okay.
Leo hakuna ile mijadala mashuleni. Leo soma, tunaangalia maksi zako, umefaulu hujafaulu. Sisi tunaangalia maksi zile unazokiangalia kwamba wewe una akili kupitia maksi. Lakini ukweli ni kwamba ni kizazi. Mimi naangalia sana followers wangu kwenye mitandao. Nikiangalia comment, katika comment 200 unaweza kuziangalia, unaweza pengine comment moja tu yenye akili timamu. Hao wengine unajua hamna mtu, hao hamna mtu hawa. Lakini ndio mashabiki zangu, siwezi kuwatupa.
Sawa. Gen Z hawa ndio ambao walifanya vurugu nyingi sana Oktoba 29. Na katika kile ambacho walikuwa wamekifanya, nilisoma moja ya andiko lako ulisema walichokifanya ni kama jaribio la mapinduzi lililofeli. Pengine unaweza ukatupitisha hapo kidogo, unapozungumzia mapinduzi haswa unazungumzia kitu gani na kina nani haswa ambao wanahusika kwenye mapinduzi, alafu tuhusianishe na hao Gen Z ambao walionekana kufanya vurugu katika siku hiyo.
Nimekuwa na msimamo huo kwamba tarehe 29 Oktoba hakukuwa na maandamano, na msimamo wangu umekuwa thabiti, haujawahi kuyumba. Nina sababu nyingi tu na nitazieleza. Cha kwanza, tafsiri ya kile kilichokuwa kikitendeka kwa macho na kwa tafsiri yake kilikuwa hakiakisi kitu kinachoitwa maandamano. Maandamano yana principles zake. Maandamano kwanza yana ujumbe, maandamano yana mwelekeo, maandamano yana mwongozo. Yani mwelekeo manake direction, yanakwenda wapi, yanapeleka ujumbe gani, yanaamua nini, yana uongozi wake. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza ya maandamano. Sasa kilichotokea tarehe 29, kwa nini nasema ilikuwa jaribio la mapinduzi? Kwa sababu kwanza wale waliokuwa wakihubiri au waliokuwa wakihamasisha maandamano walikuwa na lengo hili moja, na walitangaza lengo lao kwamba ni kwenda kuiondoa serikali madarakani. Maana yake kuiondoa, unaiondoa bila kufuata utaratibu. Kwa mujibu wa katiba yetu, serikali inaondolewa kwa aina moja tu. Ya kwanza ni uchaguzi.
Ndio.
Tena uchaguzi wa kisheria, kikatiba. Maana sheria na katiba lazima uwepo uchaguzi. Hakuna njia nyingine unaweza kuondoa utawala wa aina yoyote kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Kwa hiyo tendo lolote linalozungumza kuitoa serikali madarakani nje ya mchakato wa kiuchaguzi ni mapinduzi. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ya kwamba tendo la tarehe 29 lilikuwa ni mapinduzi ni malengo ya ile shughuli. Walitangaza kwamba tena wanamtaja Rais Samia must go, kwamba Samia aondoke.
Ondoke.
Actually ilikuwa ni jaribio la mapinduzi. Tafsiri ya pili nao sema haya ilikuwa ni mapinduzi ni matendo. Matendo yanayoanzisha kwenye kuvamia kituo cha polisi na kuchoma kituo cha polisi, actually unakwenda kuondoa nguvu ya dola. Unakwenda kudestabilize nguvu ya dola. Kwenye vituo vya polisi kuna silaha. Maana yake unakwenda kuchukua silaha zilizopo pale. Ukishachukua silaha automatically unakwenda kupambana nao. Kwa mujibu wa serikali chini ya waziri mkuu imetangaza kwamba kuna polisi wengi waliuawa.
Wow.
Nani aliyewaua hawa polisi? Kama sio zile silaha zilizotekwa kwenye vituo vya polisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna mapambano yanayokuwa yanalenga kushambuliana, na tunaona kwamba kwa mujibu wa serikali kuna polisi wengi walifariki. Hiyo ni tafsiri ya pili kwamba ilikuwa ni jaribio la mapinduzi. Tafsiri ya tatu ni mpangilio wa lile tukio. Limeanzia Kimara, likawa Mbagala, likawa Gongo la Mboto, likawa maeneo kadhaa, na unaona sasa Tegeta, manake lilikuwa linakwenda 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 linaelekea kwenye kitovu cha serikali. Actually ilikuwa inakwenda kuiondoa serikali madarakani. Na I'm telling the truth, lile tukio lingefika mpaka kesho yake asubuhi, serikali ilikuwa inaondoka madarakani kwa njia ya mapinduzi. Sasa mapinduzi yana tafsiri gani? Kwa sababu wengi wenye akili mtindio mitandaoni tukiwaambia lilikuwa jaribio la mapinduzi, sema hamna, huwezi kupindua, raia huwa hapindui. Tukaambia watu wanajua.
Mapinduzi yana tafsiri nyingi sana. Tafsiri ya kwanza, mapinduzi yanahusisha ujeshi, kwa maana ya jeshi linaweza kwenda kupindua nchi, kwa maana ya mtu yeyote mwenye kiapo cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kiapo cha katiba anaweza kupindua nchi. Mapinduzi ya pili yanahusisha wanasiasa. Wanasiasa wanaweza kupanga mapinduzi. Wanaweza kupanga mapinduzi, wanaita political. Wanaweza kupanga mapinduzi na wakapindua serikali. Tafsiri ya tatu ni wanaita ni umma, mapinduzi ya umma. Soma mapinduzi ya Ufaransa yanaitwa mapinduzi ya umma. Ni kwamba umma unajimobilize, unakwenda unapindua, lakini nyuma yake kuna mtu. Hata hapa au umma tukifanya investigation tutawakuta walio nyuma. Tena wana nguvu kabisa, tutawakuta. Ila kwa sababu pengine hatujaamua tu kutafuta nani alikuwa nani, nani alikuwa. Labda tusubiri tume itatuambia. Tume itatuambia tu nani alikuwa nyuma yake. Kwa hiyo hii ndio tafsiri ya mapinduzi, na ndio sehemu naposimama napo mimi.
Halisi ya mapinduzi.
Na nimesema na ninarudia tena, katiba ya Tanzania inaruhusu utawala uliopo ama uongozi uliopo au mamlaka iliyopo itaondolewa kwa njia moja tu, njia ya uchaguzi. Na katika kila baada ya miaka 5 tuna uchaguzi mmoja. Kwa hiyo maana yake uchaguzi, kama unataka kuiondoa serikali madarakani, lazima ushiriki uchaguzi. Sijamaliza. Eneo la pili, ziko hoja zinazojengwa kwenye mitandao na tuwasaidie sana. Wanasema siku ya uchaguzi rais hakuwa halali. Kwa hiyo nchi ilikuwa haina rais. Hiki ndio kizazi nilichokuambia hakina akili timamu. Ndio kizazi kilichojaa kwenye mitandao na vingi vinamiliki vyeti vya chuo kikuu. Ni hopeless kabisa, hawajui chochote. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania, katiba yetu haitoi hata dakika moja Tanzania kutokuwa na rais. Katika maisha yake yote, muda wowote rais yupo. Rais mpya au rais aliyopo, urais wake unakoma pale rais mpya anapomaliza kuapishwa na kukaa kwenye kiti. Nielewe, anapomaliza, sio anapoapa, anapomaliza kuapa, akishamaliza kuapa anatoka, bendera inashushwa, bendera nyingine inapandishwa.
Anapomaliza kuapa.
Alafu anakaa kwenye kiti. Anaachiwa kiti na yule rais aliyekuwepo muda ule, anaachiwa kiti. Pale ndio rais. Tena hata sekunde moja haipiti, kwa sababu ni tukio la hivi pia pia mtu kakaa. Kwa maana yake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na visiwa vyake na makoloni yetu ya Komoro, Shelisheli, Zanzibar na kwingine kote.
Sahihi.
Hayo ni makoloni yetu. Hata sekunde moja hatujaweza na haitatokea nchi hii kutokuwa na rais. Rais yupo masaa yote, muda wote, dakika yoyote ile. Na bendera ya rais huwa haishushwi mpaka siku rais mpya tunapishanisha hivi. Kwa hiyo tuwasaidia kwamba siku hiyo tarehe 29 rais alikuwepo mpaka siku alipoapishwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 3 si tarehe 4.
Tarehe 3. Tarehe 3.
Yes. Ameapishwa pale Dodoma, ile tukio la ta mtu anaapishwa hivi anageuka tu tayari ni rais tena.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake tumewasaidia hawa.
Sawa, katika hicho kizazi ambacho umezungumza ni kwamba vitu vingi akivifahamu, pengine umezungumza pia elimu ndio changamoto kubwa. Unadhani kutokuwa na elimu hususan ya masuala mazima ya nchi yao, kwa mfano katika taifa ambalo mpaka leo hii katiba ya nchi husika mara nyingi inasomwa kwa undani na watu wanaosoma sheria, wengine ambao wataamua wao kusoma kwa sababu zao binafsi, pengine unadhani kuweka elimu ya namna hii ambayo haiwapi nafasi hawa vijana ama hili rika la Gen Z kuto kujifunza au kuisoma vizuri katiba ya nchi yao, unadhani ni takwa ama ni kusudi maalum la serikali kufanya hivi ili wasifahamu katiba ya nchi yao, ama ni kuna namna ambayo pia ni uzembe pengine wa taasisi zetu ambazo zinaongoza au zinasimamia masuala mazima ya kielimu?
Nimejaribu kufanya utafiti wa mataifa mengi duniani. Bado hakuna taifa ambalo linafundisha somo la katiba kwenye mitaala yao ya elimu kwa shule za msingi.
Sahihi.
Ni mpaka labda afike ngazi ya fulani ya elimu ndio anaanza kusoma somo la katiba. Nalo wanasoma katika maeneo fulani fulani tu. Bado mapendekezo yangu yalikuwa tangu zamani kwamba somo la katiba liwe sehemu ya masomo katika shule zetu. Ingawa serikali nyingi zinazojitambua duniani ni hatari ukiwasomesha wote wakajua katiba. Mtakuwa mnabishana masaa 24 humo. Hamna mtu atakayejenga nchi.
Okay.
Kila mtu mjuaji. Kwa hiyo hata Uingereza, hata Marekani, hata Wagiriki walioanzisha mifumo ya utawala bado hawaruhusu katiba ifundishwe. Yani hawaruhusu katiba kuwa sehemu ya mtaala wa mashule katika ngazi ya chini. Kuna level fulani ndio wanasema watu wataanza kusoma, wanaita civil sijui nini, utasoma huko. Lakini nasisitiza hilo kwa sababu tunakokwenda leo hii hawa jinsi hawa Ukiwauliza wanadai nini kwenye katiba, nini kimepungua, wengi hawafahamu.
Hawafahamu.
Ila wanakuambia tunataka katiba mpya. Tunawaambia jamani, si katiba mpya lazima ujue kipengele gani ambacho kina tatizo. Kwa mfano, nitakurudisha tu nyuma. Hivi msimamizi wa uchaguzi kumtangaza mtu aliyepata kura 5 awe mshindi na mtu aliyepata kura 100 awe ameshindwa, unahitaji katiba mpya?
Nini hasa unahitaji hapo?
Nataka nikuone kwamba mtu anayesema katiba mpya, katiba mpya, unaweza hivi tuna tatizo la katiba mpya definitely lenyewe tu, ama kuna tatizo lingine la behavior? Tuna tatizo lingine kubwa sana la behavior za watu. Tuna tatizo kubwa sana la maadili ya uongozi. Kama mtu anazuia wakala siingie kwenye kituo cha kupigia kura, unahitaji katiba mpya hii?
Pigia kura.
Mtu anayetangaza matokeo bandia, unahitaji katiba mpya? Mtu ambaye kwenye kituo cha kupigia kura wamepiga kura watu 50, kituo chenye watu 500, halafu kwenye karatasi ya matokeo anakuja na jaza anasema watu 500 wote wamepiga kura, unahitaji katiba mpya hilo? Basi kwa mtindo huo katiba hii tulionayo ama kwa tume hizi tulizonazo au kwa mfumo tulionao hapa Tanzania, hata mngemleta Barack Obama hapa chini ya CCM washindi. Search ni swala la maadili ya uongozi.
Maadili ya uongozi. Lakini wengine wanasema hilo ni kwa sababu ya wale wasimamizi wanakuwa ni miongoni mwa wateule wa wateule wa rais. Pengine alikuwa ni rais au ni rais kwa sababu unakuta wakati mwingine kutoka chama tawala au yule kiongozi wa dola anakuwa yeye ndio ana mamlaka ya kuteua hawa watu. Anaweza pia kuteua watu wake ambao wanaweza kwenda kwa nyakati za uchaguzi. Pengine hili pia haiwezi kuwa sababu ya haya yote.
Si sababu definitely. Kuna maeneo ambapo tunaweza tukamkwepa rais. Kuna maeneo, lakini ni ngumu sana kumkwepa rais baadhi ya maeneo. Panga pangua rais ndio atakayekuwa naweza kunani. Tutampunguzia baadhi ya majukumu. Mfano yanayohusu utendaji, mfano kama uchaguzi na nini, unaweza ukasema pengine kuwe kuna kamisheni ya kupata au viongozi inayosimamia kupata mwenyekiti wa tume na wajumbe wake, lakini bado endorsement ya rais itakuwemo. Huyu rais tuliye naye kwa mujibu wa katiba yetu imempa madaraka makubwa. Katiba yetu inamfanya amekuwa kama Mungu. Yaani rais anaweza akasema saa 9 mchana mlale na watu mkalala. Lakini tunaweza tusema tutampunguzia. Hatutampunguzia kwa 80%. Tunaweza kusema pengine kwa asilimia ngapi? 90. Tuondoe pengine 98 tulionayo sasa hivi. Lakini kwa mazingira hayo bado rais huyu huyu tutazidi kuwa naye. Tutampunguzia tu baadhi ya majukumu. Na mengine ukimpunguzia zaidi ndio mtampindua kesho tu. Duniani kote unaona, labda nikupe mifumo ya serikali, mifumo ya Kifaransa. Awaleta Francophone zile. Nchi za Kifaransa kwa nini zinapinduliwa pinduliwa? Ushakufanya case study kwamba ni rahisi sana kwenye nchi za Kifaransa kupindua. Ni kwa sababu ya mifumo hiyo, waliacha, yani walimpunguzia madaraka marais viongozi wao wamepunguziwa sana. Lakini hizi nchi za Kiingereza na nchi za kinini tunaita za Kisovieti, Soviet Union, utakuta huko kidogo mazingira yameweka magumu.
Soviet Union.
Ni ngumu sana kumpindua, labda ni ngumu sana kumpindua rais wa Tanzania.
Okay.
Ni ngumu sana kumpindua rais wa nchi hizi zenye mfumo wa kijamaa jamaa hizi. Wajamaa huwa hawapinduliki haraka.
Okay.
Na naamini ili jaribio la juzi CCM wataenda kujipanga zaidi. Tena itakuwa zaidi mara 100. Kwa hiyo kama tunataka kupambana CCM tujipange kweli kweli, kwa sababu wameshaona gepu, wameshaliona gepu liko huko chini.
Okay.
Kama vyombo vya ulinzi mpaka miezi mitatu, mwezi mmoja, wiki moja, siku tatu walikuwa hawana taarifa sahihi juu ya kwamba kitatokea nini, au walikuwa wamekigaranti, maanake wanakwenda kusuka mfumo upya wa vyombo hivi.
Okay.
Wanakwenda kusuka mfumo upya. Nitakupa nani nzuri. Hawa Warusi wakati wanabadili kutoka KGB kwenda FSB walikuwa na changamoto za kisiasa na kiuchumi. Kilichofanya mabadiliko haya ilikuwa ni kitu kidogo tu, ni kwamba KGB ilishindwa kumpa taarifa sahihi rais wa Urusi juu ya matokeo ya uchaguzi, juu ya hali ya siasa ya chama tawala. Hilo tu. Yani itakuwa unajua vyombo vya wenzetu vya kijamaa vinatoa tathmini ya chama tawala, vyama pinzani, kwamba huyu ana uwezekano wa kushinda kwa kiwango fulani, huyu ana uwezekano wa kushinda kwa kiwango fulani. Walishindwa kutoa hicho, na mwisho wa siku Boris Yeltsin, rais wa Urusi, akaamua kuvunjilia mbali idara ya usalama na kuunda idara mpya na kubadili vision na mission, na kwamba sasa biashara ya Urusi ya kimataifa ya silaha itasimamiwa na mifumo ya ulinzi na usalama.
Sawa, tukiwa bado kwenye mtazamaji wa Cawabe Media, bado tuko hapa maeneo ya Mbutu Kigamboni, na hapa ni Mbutu Beach kama ambavyo unaona. Hii ni bahari bwana ambayo inapatikana maeneo haya. Kuna hali ya hewa fulani nzuri kweli kweli, na mimi nimepata kuweza kui-experience, wazungu wanasema hivyo. Nipo na Yericko Nyerere tukiangazia hali ya kisiasa hapa nchini na tukipata uchambuzi didifu kabisa juu ya masuala mbalimbali ya kisiasa hapa nchini. Tuzungumze swala la katiba ambalo haswa ndio inaonekana sasa hivi ni kama linazungumzwa sana. Hata Mheshimiwa Rais katika hotuba yake alipokuwa akizungumza na wazee wa jiji la Dar es Salaam alizungumzia pia. Unadhani ni rahisi kiasi gani kufanya mabadiliko ya katiba ama kupata katiba mpya katika kipindi ambacho wengi wanazungumza kwamba katiba iliyopo ina kibeba ama ina kifeva chama tawala, na unahisi ni rahisi sasa kiasi gani kuweza kupata mabadiliko ya katiba ingawa asilimia zaidi ya 80 pengine ya hata hayo majimbo yako chini ya chama tawala? Namaanisha wabunge waliopo bungeni asilimia zaidi ya 80 mpaka 90 ni wabunge wa chama cha CCM. Ni rahisi kiasi gani katika mazingira kama haya kupata hiyo katiba mpya ambayo wengi wanasema hii ya sasa inawafeva sana wao?
Kwanza katiba mpya inapatikana. Tena inapatikana kirahisi tu, wala sio ngumu. Utaratibu wa kawaida unaanza na sheria ya tume ya uchaguzi. Hatutatumia sheria ya tume ya uchaguzi ya mwaka 2014, 13, ile ambayo tulitumia kwenye tume ya Warioba. Ninachokiamini kutakuwa kuna maboresho zaidi. Cha kwanza tutatakiwa tutengeneze sheria ya tume ya uchaguzi mpya. Katika sheria ya tume ya uchaguzi hii itatueleza kwamba kunatakiwa liundwe bunge la katiba. Hatutakuwa na hili bunge hili.
Sahihi.
Litaundwa bunge la katiba ambalo pengine nusu ya wabunge watatoka huku uraiani. Wataungana na wale waliopo ndani.
Sahihi.
Kama wale wako 300, maana yake 300 wengine watatoka huku. 600 watakwenda kutengeneza bunge pale bungeni.
Bunge.
Kama tulivyofanya kipindi kile kwenye tume ya Warioba.
Sahihi.
Kwa hiyo si hakuna jambo gumu. Bado nashawishi kwamba kama tunataka tutengeneze katiba mpya, sio twende kurekebisha hii katiba iliyopo. Tuchukue ile katiba pendekezo ya Warioba. Tuchukue mapendekezo ya vyama vya siasa na taasisi na asasi zingine za kiraia. Tuchukue katiba pendekezwa ile ya CCM walioipendekeza ambayo ilikuwa inasubiri kupigiwa kura. Halafu tuchakate kwa pamoja, tuchakate ipatikane mapendekezo ya katiba ya pamoja. Ile katiba ndio iende bungeni, ikajadiliwe bungeni, ipitishwe. Baada ya kupitishwa ije ipigiwe kura ya maoni huku nje.
Uraiani.
Ni swala dogo tu. Na mimi namshawishi rais. Awali wakati wa kampeni kama mlifuatilia, nilionya sana Chama cha Mapinduzi. Nikawaambia Chama cha Mapinduzi, wapeni wa Tanzania kile wanachokitaka wakiwa bado wanaongea lugha moja. Hawa Tanzania hawa mwapeni katiba mpya wakiwa bado wanaongea lugha moja. Mkisubiri waje kuwa wamemwaga damu, itakuwa ni ngumu sana kupata katiba mpya wakati damu inamwagika. Hivi tunavyozungumza saa hizi damu imemwagika katika uchaguzi.
Sahihi.
Actually tutapata katiba, lakini makovu walio nayo baadhi ya watu ni vigumu sana kufutika. Lakini ninachoamini kwamba yaliyotokea tarehe 29 yanayoendelea sasa ni mbegu na yataharakisha zaidi mchakato wa katiba mpya. Kama rais alivyoahidi kwamba ndani ya siku 100, tunaamini siku 90 za tume ya uchunguzi, siku 100 tutaanza mchakato wa katiba mpya.
Sahihi.
Ninachokiamini tuanza tutafanikisha mchakato wa katiba. Kikubwa tu tuaminiane kama taifa.
Okay, sawa. Turejee kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo imekuwa pia ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wakisema kwamba hotuba hii kwa vile ambavyo rais alikuwa akizungumza ni kama ilikuwa inatoa taswira ya kiongozi kufoka, kuzungumza na watu kwa ukali na vitu kama hivyo. Lakini wengine walisifia akisema kwamba ni hotuba ya kimamlaka. Katika moja ya maeneo ambayo wewe binafsi unaweza kuiona hii hotuba ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni hotuba ya aina gani hasa?
Cha kwanza binafsi nilitazama katika maeneo makuu mawili au matatu. Cha kwanza ilibeba mamlaka ya rais. Sisi ni nchi huru na uhuru wetu ni uhuru ambao hauko guaranteed na taifa lolote. Ni uhuru uliosimama. Kwa hiyo mamlaka ya nchi yetu kwa kipindi kirefu sana sauti ya mamlaka ya rais ilikuwa haijatolewa. Na nadhani kwa mara ya mwisho ilitolewa mwaka 2001 kama sikosei, na hayati Benjamin Mkapa baada ya machafuko yale ya Mwembe Chai na Zanzibar yanayofanana na haya haya kwa kiwango kikubwa sana. Na pengine inawezekana yale yalikuwa makubwa kwa sababu tu hakukuwa na vyombo vya habari vyenye nguvu. Saizi mitandao ina nguvu, lakini yanafanana sana yaliyotokea Mwembe Chai na Zanzibar na yaliyotokea sasa. Rais Mkapa alitoa matamshi akiwakemea magharibi waliokuwa wakishinikiza na kutoa kauli juu ya wanasema kuielekeza Tanzania ifanye wanachokitaka wao juu ya yaliyotokea. Na alisema kwamba tumepokea ushauri wenu, lakini tumekataa mapendekezo yenu. Na ni kauli nzito sana ambayo inaishi, na hata rais huyu amekuwa akiitumia kama rejea. Na hata juzi anapozungumza alisema tunaona wenzetu wanatuambia fanyeni hili, fanyeni hili, fanyeni hili. Akasema wanatuelekeza, nyinyi ni akina nani? Na nimeeleza hata katika mazingira fulani nikasema ni kauli nzito sana ya rais akizungumza hivi. Nadhani umeona baada ya kuzungumza hivyo au Ulaya wamekuja na matamko ya kiwango gani?
Matamko mengi sana.
Wamekuja Marekani, sio wamekuja mataifa gani? Ni kawaida. Ni kawaida. Tunataka kama nchi tuishi kama nchi huru, mgeni taifa lolote aje tufanye biashara, tuishi kama washirika wa 50-50, sio kama taifa changa linasaidiwa. Tuishi kama taifa huru ambalo tunakubaliana 1 2 3. Tunakubaliana tuna matatizo katika nchi. Sisi ndani hapa tunakubaliana kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi hakifanyi kazi sawa sawa. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutawala. Tunakubaliana kabisa sisi hapa ndani. Na tunakubaliana kabisa kwamba aina ya mfumo wa utawala wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake hatukubaliana nao. Na tunakubaliana, hatupingani kwamba kuna mauaji. Ili hatupingani kabisa kwamba kuna mauaji yametokea. Tunakubaliana kwamba kuna utekaji unatokea ndani ya nchi. Haya tunakubaliana kabisa na tunayapinga na tunataka serikali iondoke. Lakini anapotokea mgeni kutoka nje anakuja kuiongoza nchi kwa kutoa mwelekeo anaotaka yeye, tutasema kwanza no, huyu wa nje atulie kwanza, tutamalizana naye sisi wenyewe. Kwa hiyo tunazikemea nchi zinazojaribu kuingilia huku kwetu, wakiwemo majirani zetu Kenya, wamekuwa wakishadadia sana. Binafsi sikubaliani na aina ya ushadadiaji huo. Sikubaliani na ushadadiaji wa nchi za Ulaya, na tena mimi naamini kabisa Ulaya na Marekani ni wahusika wa haya yaliyotokea. Wamechochea kwa kiwango kikubwa sana. Wamekuwa wakifadhili sana makundi ya wanaharakati ambayo ndio yaliyowapeleka vijana barabarani na kuleta maafa haya. Kwa hiyo ni wahusika wakubwa. Ikiwa tutahitaji kuichunguza serikali, kuchunguza mauaji haya, basi na nchi za Ulaya lazima tuzichunguze ili tupate jibu, nani yani pesa ilitoka kwa nani, shirika gani lilitoa pesa, kwa madhumuni yapi, na pesa hiyo ilifanya nini. Kama ni Ford Foundation, tuseme Ford Foundation alimpa Maria Sarungi pesa kupitia Change Tanzania, taasisi yake, ile pesa ilifanya nini? Kama aliipa taasisi ambayo Tanzania ilishafutiwa usajili wake, Change Tanzania ina mwaka wa 10 haifanyi kazi hapa. Imesajiliwa Kinondoni lakini haioperate hapa. Haiko kabisa kwenye hapa, lakini inapokea hela nje. Lazima tujiulize hizo pesa inapokea zina madhumuni gani? Zinakuja kufanya nini? Zinafanyia katika auditing yake ni ya kiwango gani? Kwa hiyo hayo lazima tujadili kwa pamoja.
Sawa, sasa ipi inabaki kuwa nadharia kati ya vijana wa Tanzania kuweza kupata ushawishi kutoka nje na kufadhiliwa kuweza kufanya zile vurugu, na vijana wa Tanzania kutoka kwa ajili ya kukemea ama kupiga vita yale ambayo wao wanaona hawayataki katika nchi yao? Ipi inabaki kuwa nadharia tu ambayo
Zote ni nadharia na zote zinaendesha jambo. Vijana hawa wanaokwenda au wanaochukua hatua ni ngumu sana kujua behind the scene kuna nini. Lakini driving ipo huko nyuma. Kwa hiyo zote ni nadharia sahihi kabisa, na vijana wana haki sawa wanaopigania mabadiliko wanayoyataka. Vijana wana haki wa kupigania mabadiliko.
Sisi tunaoliona mbele lazima tujue, kumbe nani yuko kule. Tunajua vijana wanakuja, lakini wanakuja. Naangalia huu mwendo ni wao kweli ama kuna mtu nyuma. Kwa hiyo tukiona kuna mtu anasema nani yule yuko nyuma.
Okay.
Kwa hiyo tunafahamu hiki kitu.
Sahihi. Sasa tuangazie sasa kwenye hii hotuba ya rais. Kuna kitu alikizungumza akihusisha upinzani pia kuwa ni moja kati ya sababu ambazo zinachochea sana kutokea kwa vurugu. Akisema pia hizo ni moja ya taarifa ambazo pia wamezipata kutoka kwa baadhi ya waliokuwa upinzani wakahama kutoka katika vyama hivyo husika, akitaja pia akitaja moja kati ya chama ambacho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kimekuwa kikitajwa sana kwenye hali hii.
Chadema.
Wewe ulikuwahi kuwa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na baadaye umetoka kwenda Chama cha Ukombozi wa Umma. Pengine huwezi kuwa ni mmoja kati ya wale ambao walitoa taarifa kutoka Chadema wakazipeleka katika mamlaka.
Bahati nzuri rais alichokizungumza sio cha siri. Yaani wale waliotoka Chadema wakaenda kuzungumza hawakuzungumza sirini, walizungumza hadharani. Mwenyekiti wa Chadema aliyopo mahabusu alitangaza hadharani kwamba watazuia uchaguzi na watauvuruga vuruga, na hata alipoulizwa mtazuia akasema kwa maandamano. Hiyo ilikuwa mwezi wa 3 tunakwenda mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Alizungumza vizuri sana. Kwa hiyo actually chama cha Demokrasia na Maendeleo kilitangaza kwamba kitavuruga uchaguzi na kilitangaza kwamba kitavuruga kwa maandamano. Kilitangaza hadharani. Mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chadema anaitwa Nyamatare Tengecha, ametoka Chadema amejiunga CCM. Mbele ya rais akatangaza kwamba ameondoka kwenye chama kile kwa sababu wanapanga kuchoma sheli. Fuatilia video, anazungumza mbele ya rais. Anasema kuchoma sheli, kuchoma vituo vya polisi, kuvamia na kuvuruga vuruga. Akasema hataki kuwa sehemu ya yale mambo. Kwa hiyo mtu aliyekuwa anazungumzwa na rais kwamba vijana wale ni Tengecha, sio mtu mwingine. Na Tengecha huyu ni nani?
Sawa.
Tengecha huyu ni afisa wa jeshi la polisi, mtumishi, afisa wa jeshi la polisi wa ngazi ya juu, mwenye shahada ya juu kabisa ya usomi katika masuala ya kipolisi, ambaye jeshi la polisi lilimpeleka China. Limempeleka China akasoma miaka karibu 5 kule. Aliporudi hapa wiki hiyo amerudi hapa anasema ameacha upolisi. Halafu Chadema wakamkumbatia akasema huyu anatufaa kuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama. Tukawaambia huyo ni polisi. Wakatuambia nyie mna hasira kwa sababu ya Mbowe kaondolewa. Tukaambia sawa. Huyo huyo ndo kaja kawauza hapa.
Okay. Sawa, kwa alichokifanya Tengecha ni sahihi.
Kwa mujibu wao, wao na CCM yao, kwa sababu Tengecha alikuwa ametumwa na Chama cha Mapinduzi, wako sahihi na wamemalizana wao.
Kwako wewe?
Mimi niko Chauma
Kwa hiyo yaani tuseme hii hichi alichokifanya Tengecha kutoa taarifa Chadema na kuzipeleka CCM na baadaye zikawekwa hadharani kwa kiongozi kutoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine, baada ya kutoka kule unaenda kutoa taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea katika chama au taasisi uliotoka, ni sawa au si sawa?
na mimi ningelikuwa bado niko Chadema, nao kipindi kile wakati wanamleta ningekuwa na mamlaka pale, Tengecha singeingia Chadema. Kwa hiyo maana yake ningezuia.
Okay. Kwa hiyo sio sawa.
Binafsi nasema ningemzuia Tengecha asingeingia sababu nilikuwa namjua who is Tengecha.
Okay.
Kwa hiyo tuliwaambia wakatuona sisi wajinga.
Aha.
Tukaambia haya chama mmekabidhi mikononi mwa CCM. Wakawa wanadakadaka wanaenda wanavunjwa miguu, Tengecha wala haguswi. Wanakamata wanatiwatiwa Tengecha wala haguswi. Unajiuliza jamani vipi? Tukaambia si mna mtu hapo? Tengecha mtu wa makao makuu ya polisi, makao makuu pale ya polisi, anakuwa ndio mkurugenzi wenu wa ulinzi na usalama.
Sahihi.
Ndio.
Tunaelekea kwenye maridhiano, swala ambalo sasa hivi linazungumzwa sana.
Naam.
Taifa linahitaji maridhiano ili tuweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Pengine unahisi ni rahisi kiasi gani ama kuna ugumu pia kiasi gani kuyafikia maridhiano, kwa sababu bado tunaona taifa ni kama bado lipo kwenye mpasuko. Viongozi wa dini fulani wanazungumza kitu fulani, viongozi wa dini fulani au madhehebu fulani wanazungumza kitu fulani, viongozi wa siasa wanasema hivi, chama tawala kinasema hivi. Unadhani ni rahisi kiasi gani kuyafikia maridhiano katika hali kama hii?
Tutafikia, lakini sio rahisi. Tutafikia, na sisi tumekuwa ndio kiongozi wa mapatano barani Afrika. Tumekuwa ndio leading wa kupatana Afrika. Kwa hiyo ninachokiamini hatutashindwa kuridhiana. Tutakaa mezani tutazungumza. Hakuna sehemu palipokuwa na uhasama kama Zanzibar. Walikuwa hata kuzikana hawazikani. Yaani ukiona mtu wa CUF na mtu wa CCM hawazikani kabisa, lakini mwisho wa siku walikaa meza moja. Tutaridhiana tu, hizi zote ni hasira tu. Tuna miezi 3 hapa ya kusubiri tume ya maridhiano. Na tunaamini ile tume ya uchunguzi, na tunaamini tume haitakuja kutugawa zaidi, itakuja kutuunganisha. Kwa hiyo tunaamini hicho. Tuna kwamba tunakwenda kutengeneza maridhiano, pamoja na kwamba watu wana hasira, watu wameumizwa, watu wamepoteza wapendwa wao, watu wana kila aina ya vinyongo, lakini tutazungumza kama taifa. Ni lazima kila mmoja kwa nafasi yake ahubiri Muungano, ahubiri mashirikiano ili tufike kwenye eneo moja ambalo
Tumalizie kwa hili wakati ambao pia tunajiandaa kwenda kwenye maridhiano, kuna fununu na tetesi kwamba kuna maandamano mengine ya amani ambayo yamepigwa marufuku na jeshi la polisi kufanyika, lakini bado kampeni za kufanyika maandamano hayo katika mitandao ya kijamii bado yanaendelea. Pengine kwa kile kilichotokea na hali ilivyo sasa, unaona maandamano yakitokea?
ni kwanza ni wasihi vijana wanaotajwa kwamba ndio wanao wahusika wa maandamano, waitazame kesho yao, waitazame nchi yao. Hii nchi hakuna anayeweza kuja kuwajengea, sio Marekani, sio Kenya, sio nchi yoyote ile, wala sio Ulaya. Nchi hii ni ya kwao, wataijenga wao wenyewe. Waitazame nchi wao. 99% hawana hata passport ya kuvuka mpaka. Wanaowasukuma wote wapo Ulaya. Yeyote tunaona anahubiri maandamano, anayehubiri kwamba ataandamana, I'm telling the truth, hayuko Tanzania. Kuanzia wale viongozi wa Bavicha wote mpaka viongozi wa Chadema, wachache sana waliobaki hapa viongozi wa Chadema wale wakuu. Nao wale wakuu wamebaki kwa sababu wamezuiwa, lakini walikuwa wanakimbia. Bavicha wote wameshatuka, wote wamepita Holili, wamekimbia, wako Nairobi, wamejificha vichochoroni. Ndio wanatangaza haya maandamano kwamba mkaandamane. Mwisho wa siku majuto ni wewe na familia yako, ni wewe na watoto wako, ni wewe na ndugu zako. Wale ambao tuna maisha hapa Dar es Salaam, tuna maisha hapa Tanzania, tuitazame kesho yetu. Tukubali kwamba tunahitaji tuzungumze juu ya kujenga nchi yetu mpya. Serikali imekiri kwamba imefanya makosa. Serikali imekiri kwamba inarekebisha. Serikali imekiri kwamba imeunda chombo na inataka kuchunguza na kuchukua hatua kwa yeyote aliyehusika. Tutoe muda, tujipe muda, tutoe muda, tujadili. Tuje tujadili ripoti. Tusiporidhika na ripoti, kuna hatua zaidi tunaweza kuchukua. Siamini mimi katika njia ya maandamano. Mimi naamini katika njia ya mazungumzo zaidi. Asante.
Naamini katika kile ambacho umekizungumza ni kwa ajili ya vijana pamoja na Watanzania kwa ujumla. Neno lako moja tu kwa serikali wakati tunaelekea mwishoni kabisa wa mazungumzo yetu.
Narudia tena kusema silaha huwa inatengenezwa wakati wa amani, inatumika wakati wa vita. Wakati wa amani tutengeneze yale ambayo tunaona wananchi wanahitaji. Chama cha Mapinduzi, wapeni wa Tanzania kile wanachokitaka. Tena ni wakati ni sasa, wapeni katiba mpya. Serikali izuie matukio ya utekaji. Na kuzuia matukio yale ni ishu ndogo tu. Irekebishe mifumo yetu ya ulinzi na usalama. Kuna vitu vyatakao viondoe ambavyo mimi binafsi sioni kama vina tija. Tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la ulinzi wa Tanzania, tuna idara ya usalama wa taifa, tuna magereza, tuna intelligence ya vyombo zaidi ya 6 vinafanya kazi. Hivi vinavyoitwa task force vya nini kama mna jeshi la polisi? Task force ililetwa na utawala wa hayati Magufuli, ilikuwa kwa malengo yake. Tuachane navyo, tuwaambie wale askari warudi kwenye vikosi vyao wakafanye shughuli zingine, wakafanye shughuli kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Tunataka leo ukitaka kuja kukamatwa wewe, tufuate utaratibu, uandikiwe barua, uitwe uje uitwe polisi. Hii mtu anakamatwa kwa kutekwa, pepe anapotea, hii hatutaweza kuruhusu, hatutaki tena hiyo iendelee.
Sawa, nashukuru sana Yericko Nyerere kwa wakati wako. Tumezungumza mengi sana hapa maeneo haya ya Mbutu Beach, ni maeneo ambayo yanavutia kweli kweli. Kitazama ufukwe pia unatupa mandhari nzuri ya kuvutia sana. Na kusii na wewe pia mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, wakati mwingine unaweza ukapata pia nafasi ya kuja kumtembelea Yericko Nyerere huku pia ukaipata mandhari hii nzuri ambayo mimi pia nimeipata nikiwa huku. Asante kwa muda wako, asante kwa kuwa na sisi mpaka tangu ilipokuwa mwanzo mpaka hivi sasa tunaweza kutamatisha. Na nikukumbushe tu kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia TikTok kwa jina la Cawabe Media. Usiache pia kusubscribe channel yetu hapo YouTube ya Cawabe Media. Naitwa Salumu Amani, nilikuwa na Yericko Nyerere kutoka Mbutu, maeneo ya Block E huku Kigamboni. Kwa sasa na kuaga, sina la ziada. Bye bye kwa sasa.